Madereva sasa ndo tutakao wachukulia hatua, kwa sababu tayari tushasema ingia muda unaoingia, ikifika 12 uwe eneo ushaondoka. Sababu kubwa ni nini? Tunataka kupunguza nini? Mwisho saa ngapi?
Ruhusiwi huku, huku hakuruhusiwi. Wewe kama ni kuswali unaona swali ya mbele kule msikitini kule, sio swali huku magharibi.
Mwache ajibu. Tunasema mwisho saa ngapi? Sasa hivi ni saa ngapi?
Huku anakiwa 11:30.
Eh?
Kufuska siku hizi unzidi huku,
Hao watoto wadogo wadogo mnawafundisha nini hao? Watoto wadogo wadogo mnawafundisha nini?
kufuska siku hizi huku unzidi.
Wewe jibu swali.
Hatukatazi mtu kuja bichi jamaa.
Huku hakatazwi mtu kuja, njoni.
11:30 wewe humo tena ndani ukishatoka 11
12, 12 mwe mshatoka nyote.
na ukija uje kwa bichi tu, uje na mambo mengine.
Ushanifahamu? Kwa sababu ndio kama hivi mnachukua watoto wadogo wengine chini ya umri wa miaka 18.
Sasa uje kwa bichi tu. Haki ya Mungu mama yangu, kama utaamini leo watu sita wake zangu
Mnawafundisha nini watoto? Eti kila siku nyinyi mnataka tupokee sie kesi za ubakaji, yule kabakwa, yule kazalilishwa, ndo mnavyotaka tufanye?
matokeo yake wa kwenye vitunda vichafu ndani ya gari, kwenye kichaka, unaona, kwenye vichaka, kwenye gari.
Eh? Dereva yuko wapi?
Dereva hebu tazame ndoa zikwenda wapi?
Yuko wapi?
Kwa sababu sasa wapiga ume zao, ndio chukua mkeo.
Eh? Dereva watoka wapi?
Hakutaka tu yeye. Ndio chukua mkeo huyu huku.
Mwisho saa ngapi huku bichi tunasema siku zote?
Ndio bichi huku.
Saa 12. Sasa hivi saa ngapi?
Anaelewa amenikodi.
Wewe sema sasa hivi saa ngapi? Kakukodi hajakukodi, basi lako litalala juu. Utakosa kazi. Uko tayari kukosa kazi? Eh? Basi tutalaza juu ili kwa sababu wewe ndio unaivunja sheria, au sio? Wewe ingefika 11:30 wote ungewatia garini hawa, ukaambia sasa twendeni, gari tutailaza juu. Na tukilaza juu wiki moja hufanyi kazi, itakuwa tumekutendea haki, sio? Eh? Fuateni sheria. Leo hii tunakuja, yule ana pombe, yule ana bangi, tutakuja kuangamizwa huku. Vumawimbi itakuja pindukizwa hii. Leo tu kesi 6, mara huyu mke wa mtu kachukuliwa, mara si kwa hali kwa kufanya maovu huku, wala hamjakatazwa musije, njoni, lakini njoni kwa taratibu. Leo watoto wadogo umri wa miaka 18 mnawafikisha mpaka chini ya umri wa miaka 18 mnaweka mpaka sasa hivi. Mnatengeneza mazingira gani? Mnatengeneza taifa gani la baadaye? Eti eh? Nasikia? Eh? Lolote baya usije ukajishughulisha nalo. Hii mkifika huko mkaambie wenzenu kwamba kule mwisho saa 12. Ushasikia? Hebu tiza kule, kwani kuna umeme kule bichi? Ni giza tupu, au sio? Kwa vile ni giza mtafanya nini? Eh? Kwa vile ni giza kule, kitakachofanyika ni ubaya tu. Mshasikia hivyo? Wewe wasoma darasa la ngapi? Eh. Madereva sasa ndo tutakao wachukulia hatua, kwa sababu tayari tushasema ingia muda unaoingia, ikifika 12 uwe eneo ushaondoka. Sababu kubwa ni nini? Tunataka kupunguza nini?
Matatizo yaepukuke
Yapi? Matatizo yapi?
yaliyokuwepo ya kijinsia,
Ehe. Ehe, kama nini? Eh?
uzalishaji, ubakaji na kadhalika.
Ehe. Mhm. Dereva, leo nakupa onyo. Leo nakupa onyo, kesho gari naipandisha wiki moja. Ushasikia? Na we ukawe walimu kwa wenzio. Na ukawaambie ikifika 12 watu watoke kule. Kule hakuna mataa kama mutakuwa mnaona. Kule ni giza tupu. Kwa hiyo ina maana tukizidi kubakia zaidi ya saa 12 yatakaofanyikana ni maovu tu. Mimba za umri mdogo zimekuwa ni nyingi, zinasababishwa na haya. We unasema mimi nimekuja na familia, lakini sio kama watu wote utaweza kuwachunga kwenye saa moja. Kilichopo msituni kitakachofanyika kule ni hayo mambo ya maajabu. Mwisho wa siku unaambiwa mwanafunzi wa darasa la 6 ana ujauzito, mwanafunzi wa darasa la 5 ana ujauzito. Kaupata wapi? Kaupata Vumawimbi. Halafu sasa musababishie kesi kwa wale wengine. Sivyo hivi, tufuateni taratibu na sheria tulizoweka. Tumefahamiana? Leo nakupa nini? Onyo. Nenda zako.
Jina langu naitwa Hamisi Alhamisi. Naomba nitoe wito kwa jamii na hasa madereva ambao wanatumia usafiri kwa ajili ya kuwaleta vijana kwenye beach Ya Vumawimbi, tuzingatie wakati kwa sababu hali imebadilika. Kwa sasa tunaona vitendo vya udhalilishaji vimeongezeka, na pia jamii inaonekana kwamba watu ambao hutembelea bichi hizi wamekuwa ni sababu ya ongezeko la vitendo hivyo vya udhalilishaji, kwa sababu baada ya hapo kunakuwa hakuna uangalizi na watoto wanafanya vitendo bila ya kuangalia. Kwa hiyo ni watahadharishe tu madereva wenzangu kwamba tuwe makini na tujali wakati. Wakati wa sasa ni kuanzia muda ambao tunafika, na ikifika saa 11:30 tuondoke kwa lengo la kuwa na Zanzibar na Pemba ambayo tunaihitaji.
Kurejea nyumbani. Mimi ni mwanajamii wa shehia ya Makangale, kwa jina naitwa Kombo Ali Kombo. Mimi hii ziara ya leo ya kushtukiza ya Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya imenipa moyo kubwa sana, kwani ni kilio kikubwa sana tulikuwa tunalia siku nyingi sana kuomba operation kama hii ifanyike, kwa sababu walevi wamekuwa ni wengi sana, vitendo vya udhalilishaji ni vingi sana. Naweza thubutu kusema kwamba sasa ni kama mwezi mmoja hakuna hata siku moja ambayo hatushiki watu watatu watatu ambao ni wake wa watu ambao itakuwa wameibiwa. Kwa maana hiyo ni kwamba mimi nitoe shukrani kubwa sana kwa Mheshimiwa DC kuweza kukubali leo hii kwa maombi ya kumwomba kwamba udhalilishaji umekuwa ni mwingi, na akaweza kutufata na tukafanya kazi naye mpaka sasa hivi ni karibu saa 3, bado tuko pamoja na mheshimiwa na tunaendesha hii operation tukiwa pamoja na askari jamii, tumeshirikiana nao. Naomba kwamba vijana watu wachie kidogo, au wazee wafahamu kwamba mtu yoyote anapotoka akakwambia mimi naenda kutembea, ujue kwamba anaenda kutembea wapi, kwa sababu wanapoondoka wengine wanasema wanaenda Chake, kumbe anakuja hapo Mawimbi kwa kufanya vitendo ambavyo havikubaliki. Kwa maana hiyo ni kwamba naomba jamii yote iweze kufahamu kwamba kwa sasa tunahitaji watu waheshimu sheria bila kushurutishwa. Tunasema kwamba mwisho ni saa 12 Vumawimbi, na wale walioko Matango wote waliokuja bichi kwa ajili ya kutembea basi waje kwa usalama bila uchukuaji wa bangi, kuchukua watoto wa shule, kuchukua wakengwa. Hili hatutakubaliana na tutamuomba Mheshimiwa DC na Mheshimiwa RC kuweza kupambana nalo, watupe msaada. Sisi wenyewe tunatosha kupambana nalo, lakini tunaomba nguvu za serikali ziongezeke kidogo. Na kwa kusema kweli, hili suala la saa 12 silo la Makangale tu peke yake, hili lipo kisheria na linakubalika na limepangwa kabisa, ni viongozi ambao wamelikalia kitako.
Nipo mimi naitwa Sudi Seti Suleiman, ni dereva wa basi hili kutokea Chake Chake, lakini tumetoka bichi, tumechelewa muda wa kuondoka, na muda wa kuondoka unatakiwa ni saa 12 kamili. Sisi tumeondoka saa 1, kwa maana ni kinyume na sheria. Kwa hiyo tuko hapa, tumekamatwa na kamati ya mkuu wa wilaya mheshimiwa, na katueleza jinsi ya kuondoka bichi na vitendo ambavyo vinafanyika. Kwa hiyo anataka yeye tuondoke saa 1, saa 12 kamili. Natoa wito kwa madereva wenzangu wote wanaokuja sehemu hizi za bichi. Kwa hiyo saa 12 kamili ni muda wa kuondoka bichi, sio saa 1 wala saa 2. Ukizidisha muda huo ni kinyume na sheria.